Ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini ni kiongozi wa chama, kwa maana ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Magharibi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hatuna cha kulialia, tumeshajipanga kwa ajili ya beto na washindani wetu tumeshawaambia vile viti ambavyo tunaviita viti maalum kama vile vya mwaka ule, nadhani hata wao walishaona alama hazina soma, havipo tena. Maana katika utawala wa nchi hii jambo kubwa kama hilo kwamba wapinzani hawashiriki uchaguzi na nini linamhusu mkuu wa nchi. Sasa mkuu wa nchi wa sasa ukimwangalia ana address, kuna vitu vinaitwa 4R. 4R maana yake ni reconciliation. Unapokuja kwenye neno reconciliation ni kwamba anataka mapatano, anataka nchi tuiongoze kwa ushirikiano. Sasa hata kama kutakuwa na mapungufu katika utekelezaji wa 4R, lakini najua mambo mengi yatakuwa ni vizuri, ni pamoja na swala la uchaguzi. Hilo tunajiamini hivyo, tunaamini hivyo na tunasoma matendo, kwa sababu matendo ndio mwalimu wa kila kitu. Unaweza kutamka 1 2 3, lakini matendo ya serikali hii yanaonekana inajitahidi sana kujisogeza kwenye haki, ingawaje bado kuna shida, lakini asilimia kubwa tumeshapiga hatua. Kwa hiyo tunaamini, na ningesema kwa mwisho wa swali lako jibu nitoe la hivi: ndugu zetu washindani wetu waliozoea kupata viti vya bwerere wajipange kupiga kampeni, wajipange kujibu maswali, wanajipange kujibu hoja zinazolenga matendo yao, kwa sababu tunapokuja kwenye midania ya uchaguzi ni kukumbushana, je, wewe ukiwa madarakani umefanya nini? Na sisi kama raia, kama wananchi tulikuwa tukitawaliwa na wao. Kazi yetu sisi ni kukumbusha, baba, vyoo katika halmashauri yote ya manispaa na jimbo la Mpanda mjini na kanda nzima, vya masoko, shule na kila kitu, mlishashindwa kujenga na kuvisimamia. Tutawakumbusha mengi, barabara ni mbovu. Kwa hiyo wao wajipange kujibu hoja, sio kuvizia fulani mara hajajaza vizuri jina, mara jina lake kajaza kwa herufi kubwa, mara mkurugenzi hajui, mara si kimekwenda kikarudi. Hizo figisu safari hazipo, inakula kwao. Asante kwa jibu lako, naomba niishie hapo.
Haya mabadiliko ya sheria ya uchaguzi yaliyokwisha kufanyika yanatoa fair ground kwa namna gani kama Chadema katika uchaguzi tutakaoshiriki unaokuja kwa vyama vya upinzani?
Sawa kabisa. Kwanza kuna jambo moja kubwa sana ambalo kikanuni, ingawaje sina uhakika sana, ila swala la mtu kupita bila kupingwa sasa hivi halipo. Kama kuna mtu anajipanga kumwibia Masanja fomu yake siku anairudisha amkabe aichukue, asitegemee kupita bila kupingwa. Sasa hivi ukimkaba mtu ukichukua hiyo fomu, anaenda kupewa siku hiyo siku ya kurudisha anapewa nyingine, anajaza hapo hapo mezani halafu anarudisha. Mojawapo ya kitu muhimu tuliopiga hatua kama taifa ambacho kinafaa kumshukuru Mheshimiwa Rais, kwa sababu haya yanafanyika kwa ridhaa ya mkuu wa nchi, kwamba kwa kitendo hicho kutuondolea kupita bila kupingwa, na tunaomba na kwenye uchaguzi mkuu iwe hivyo, rais ataingizwa kwenye historia, rais wa nchi. Kwa hiyo hiyo ni la kwanza. La pili, tumepiga hatua kwa maana ya kwamba tumeingia kwenye mchakato na tukapitisha sheria mpya inayounda Tume Huru ya Uchaguzi. Tukajiondoa kwenye tume ya uchaguzi, sasa hivi tuko kwenye Tume Huru ya Uchaguzi. Kuna mengi yameguswa na kufanyiwa marekebisho yanayohusiana namna gani zoezi la uchaguzi katika taifa hili lionekane likiwa huru. Nadhani mnanielewa ninaposema lionekane. Katika midania ya kisheria tunasema si tu kwamba haki itendeke, isipokuwa ionekane inavyotendeka. Sasa msukumo uliofanyika wa kuunda sheria mpya ya uchaguzi na kuunda tume nyingine mpya, ingawaje sisi bado tunatafsiri kama ni mpya kwenye maandishi, lakini tuseme kwamba ewa hata kama kidogo kimepatikana, tukizungumzia kwamba kuna kidogo kimepatikana kuelekea kwenye kutafuta uchaguzi huru.
Na taratibu za uchaguzi huru zionekane. Je, hiyo process inayofanyika ya kuchagua mazingira yake yanaonekana ni huru? Kidogo tumepiga hatua katika hilo, lakini tumejivuta kwenda kurekebisha sheria nyingi za uchaguzi. Angalau uchaguzi huu ambao uko karibu sana, basi ureflect hali halisi ya kwamba kuna haki kwenye swala la uchaguzi. Na ndugu zangu waandishi wa habari, nataka niwaambie kitu kimoja. Siasa ni kitu kikubwa sana tunapomtangaza mwanadamu. Siasa ndio maisha. Pila zote za utawala zinaongozwa na wanasiasa. Nikuanzie the most raia namba moja kwenye taifa, the most powerful man or woman ni rais wa nchi, ni mwanasiasa. Yeye ni mwanasiasa. Waziri mkuu ni mwanasiasa. Spika wa bunge ni mwanasiasa. Makamu wa rais ni mwanasiasa. Mkuu wa mkoa ambao tunamuita ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye mkoa, and the most powerful man or woman kwenye mkoa ni mwanasiasa, sio engineer, sio professional labda news writer like you, kama wewe sio mwandishi wa habari, sio mwalimu au profesa, ni mwanasiasa. Kwa hiyo maisha ya mtu mmoja mmoja, ukiona daraja sehemu halipo, walaumu wanasiasa, usimlaumu injinia. Ukiona mwanao shuleni hafundishwi, mlaumu mwanasiasa, usimlaumu mwalimu, tumlaumu mwanasiasa, kwa sababu ndiye anayepanga mafungu, ndiye anayekusanya pesa kutoka kwa umma, anayesimamia ukusanyaji wa pesa. Hata kama utamweka professional mtaalamu wa fedha, ukamweka pale mkuu wa TRA, mkoa, wakuu wa TRA wote wasomi, lakini anayewasimamia kila siku ni wanasiasa. Kwa hiyo siasa ni kila kitu. Ukisema halmashauri, mkurugenzi kazi yake ni kuhakikisha yale mafungu yaliyoidhinishwa na wanasiasa ameyapanga na kuwauliza wanasiasa, je, Mwamkuru tupeleke daraja? Pesa ipo. Watasema wenyewe wanasiasa, huko hamna, huko hamna. Kwa hiyo unapocheza na siasa unacheza na maisha yako. Kwa hiyo hata sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kupitia jukwaa lenu, kupitia utaaluma yenu, nataka muwafikishie taarifa wananchi wajue kwamba siasa ndio maisha yao, na hakuna eneo lingine la kumwajibisha mwanasiasa wako, kumwajibisha hata huyo injinia anayefanya shughuli zako, isipokuwa kupitia siasa. Utakapomchagua mwenyekiti sahihi wa mtaa, utakapomchagua mwenyekiti sahihi wa kijiji, wa kitongoji, hao ndio watakao kwenda kuunda eneo la utawala linaloitwa ODC, kamati ya maendeleo ya kata. Hao ndio watakaompangia cha kufanya mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata anayekaa pamoja na mkurugenzi, mkurugenzi anayekaa pamoja na wanasiasa ambao ni madiwani. Madiwani wana mwenyekiti wao wanaitwa mwenyekiti wa halmashauri au meya wa mji. Hiyo yote ni jopo ya siasa. Kwa hiyo siasa ni kila kitu. Siasa ni utawala wa watu. Nimewaambia mwanadamu ni mnyama wa siasa. Hata kwenye familia kuna siasa pale. Kuna mtawala, mwenyekiti ni baba, ikiwezekana akawa mama. Kuna familia zingine mama ndio mwenyekiti, anayefuata ni msaidizi namba moja. Ni siasa ile. Kwa hiyo mimi nafikiri
Kwa hiyo umaskini uliopo hapa nchini sababu ni wanasiasa. Kipi kifanyike?
exactly umasikini tulionao kwenye taifa hili ni kwa sababu ya wanasiasa, na hilo mimi linanipa uchungu sana. Throughout my life nimewahi kukaa Afrika Kusini miaka nyuma kidogo, miaka ya 90, walipopata uhuru kule, Mandela amepata madaraka kulingana na uhusiano mzuri wa taifa hili na Afrika Kusini. Vijana enzi hizo tulienda kutafuta maisha. Mpangilio wa siasa iliyopo Afrika Kusini umelifanya hilo taifa Tajiri, liko level ya mataifa yaliyoendelea katika bara la Afrika. Siasa iko vizuri. Kwa hiyo katika taifa letu hili, nikwambie kwa mfano, naomba niwatolee mfano tu. Tanzania imepata uhuru mwaka 61. Indonesia imepata uhuru mwaka 58. Indonesia hii leo wanaunda submarine. A war submarine. Indonesia leo hii utawala wao, no, tuseme uchumi wao uko daraja la kwanza duniani. Iko katika G20. The same applied na Korea. Haijalishi Korea Kusini au Korea Kaskazini. Mwaka 53 walikuwa kwenye vita kali. Vita ya kusafiria roho Indonesia, nani? Korea. Lakini Korea leo hii, Korea Kusini inaongoza kwa kuunda chip. Tunaita the software chip. Wao wamepata uhuru wao mwaka 56, miaka 4 baadaye Tanzania ikapata uhuru. Lakini kutokana na siasa iliyo bora pale, leo hii wako daraja la kwanza. Sisi baba, hata kuliigiza gari la Toyota, kuliigiza kwamba sasa tuliigize lilivyotengenezwa, angalau na sisi tuwe tunaunda, ilishashindikana. Miaka 60 ya uhuru. Lakini hilo sasa huko ni mbali. Naomba mwe serious waandishi wa habari, niwarudishe kwenye ground yetu kama taifa. Hapa hapa Katavi. Katavi ni mojawapo ya maeneo ambayo yana ardhi ya kulima mpunga, haijawahi kutokea duniani. Yana maeneo ya kulima mahindi, haijawahi kutokea. Je, kuna irrigation scheme iliyo tayari kwenye mkoa wako wa Katavi? Mtoke hapa mwende tume ya umwagiliaji mkaulize. Kuna irrigation iliyo kamili inayotumika? Miaka 60, tunaelekea miaka 100 ya uhuru. Je, hatuna hela? Ni siasa. Ndio maana tunasema hiki chama kisha kuwa kama kigenge cha watu ambao hata vision haipo. Hii CCM, tunaomba wananchi wachukue hatua. Tunaposema tunataka huduma bora za afya, si za Chadema wala CCM. Tunaposema bei nzuri ya mazao, leo hii mazao nenda kule vijijini, kilo ya mchele inanunuliwa 1000. Gharama ya uzalishaji kilo moja hiyo ya mchele ni 1500. Kwa hiyo yani umaskini umebe imposed. Na kwa nini hakuna bei? Ni political, wanasiasa. Zambia hapo inanunua kilo moja shilingi 1000. Serikali inakuja kununua kwetu 700 kilo moja. Alafu inachukua cha udalali shilingi 700. Yaani serikali inakuwa dalali. Yaani sasa ulishawahi kuona wapi? Badala ya kusoma kusema sasa angalau tu impose ruzuku usafirishaji, ila kila Mtanzania apate hiyo 1000. Kilo ya mahindi ni 1000 Zambia hapa. Kilo ya mahindi Uganda ni 1000. Kilo ya mahindi Kongo ni 1000. Naongelea sasa Katavi hapa, ambao ni swala ninaloliongea hilo linapiga kila Mtanzania, kwa sababu asilimia kila mwanakatavi, kwa sababu asilimia 80 ya wanakatavi ni wakulima. Ni wakulima. Linagusa maisha. Shilingi 30,000, shilingi 300 kila kilo unaipoteza, ndio faida yako, ndio pesa ya kumtipisha mwanao, ndio pesa ya kumpeleka shule mwanao, ndio pesa ya kuhudumia matibabu. Sasa unapokwenda kuuza haki yako ya kumpata kiongozi wako, unaifanya kuwa bidhaa kama vile maharage sokoni, nyanya, vitunguu, unakuwa bidhaa. Inapoteza maana na uthamani wa mwanadamu. Mwanadamu, we are the best and the superior creature duniani. Sisi tunaomba tu, tunaomba kuanzia rais wa nchi. Tunajua sisi rais wa nchi pamoja na kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mkuu wa serikali, ana cheo kingine kinachoitwa mkuu wa dola. Mkuu wa dola anaingia kwenye ukuu wa kila sekta. Yeye ndio msimamizi mkuu wa uchaguzi. Ahakikishe uchaguzi wa taifa hili unakuwa huru na haki. Kingine, wakuu wa mikoa ambao ndio wasaidizi wakuu wa mkuu wa dola, wakuu wa wilaya the same, wahakikishe kwenye njia panda ya madaraka ambako mataifa mengi ndio yanafeli hapo hapo na yanaharibika, wahakikishe uchaguzi unakuwa wa haki.
Na niseme tu kabisa kwamba unapokuwa mkuu wa mkoa, pamoja na kwamba wewe ni kada wa chama fulani, mamlaka yako ya ukuu wa mkoa ni notorious, yanawahusu watu wote, kada zote. Si wanamuziki, wewe ni mwenyekiti. Ukienda kwa vijana, wewe wote wa vyama vyote, wewe ni topu. Kwa hiyo ni topu na ni msaidizi mkuu wa rais wa nchi kwenye mkoa wake. Uhakikishe utawala unakuwa wa haki.